Habarini tena wapenzi watazamaji wa Pux Pyzah Channel. Leo hii nitaenda kuelekeza trick ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kucopy and copy na kupaste sehemu yoyote tu ile ambayo ungehitaji kucopy labda na kupaste, either inaweza ikawa ni message ya kawaida. Sana sana hii trick nitaenda kuelekeza kwa WhatsApp. Kwa hiyo itabidi tufungue WhatsApp. Sasa tuchukulie nataka nitume sehemu labda tangazo langu, mfano labda tangazo langu ndo hili hapa lipo tu kwenye chatting, labda hili group nataka niwe na paste sehemu nyingi nyingi, sehemu tofauti tofauti, labda kwa mtu tofauti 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 na ile labda una forward. Nataka sasa ni copy afu paste, either ni edit au nifanye nini. Sasa ili kucopy unabonyeza ni kama kuikandamiza fulani hivi hadi itapotokea hivi. Sio unabonyeza tu mara moja, unabonyeza una kidole unakisha kimeganda hapo hapo mpaka itabadilika hivi. Utakuja huku ambako kuna alama hizi tatu, utazibonyeza, itafunguka, utaliona neno copy. Kwa mpaka hapo utakuwa umesha copy. Haya. Kwa sasa unaweza ukaenda sehemu yoyote ile ambayo wewe unahitaji kupaste. Yaani unahitaji ili kitu hichi ambacho umekikopi kimfikie. Kiujumla huwa natoa huduma hizi zifuatazo: website, graphic design, blogger. Kwa mtu yoyote yule atahitaji hizi huduma, usisite kunitafuta. Tuna uaminifu wa hali ya juu. Kwa ambaye atakuwa bado hana imani kabisa, tunaweza tukamtafutia wateja tuliofanya nao kazi, then tukampa akawauliza na akafanya kazi nasi. Okay, kwa hiyo tuendelee. Labda nataka nimpestie mtu, naweza nikamsearch kwa kutumia mambo mengine haya mnaweza mkaelewa. Labda nataka ni paste kwenye hili group. Sasa ili kuipaste lile tangazo, sehemu hii ya kuandikia ambayo unaona kuna kadude ka kuandikia kanacheza, unaikandamiza hadi kuna neno litatokea paste. Kwa unabonyeza hivi, kuna kadude alafu ukiachia katatokea ile neno paste. Kwa hiyo utalibonyeza neno paste. Ukishabonyeza neno paste, kwa kama utataka kuedit kufanya nini ni wewe sasa. Labda unaweza ukataka kuongezea hapa, labda unataka uandike hapa chini website yetu, kwa sababu hapa hii ni website link, kwa hiyo unaweza ukaandika website yetu, labda tembelea website, labda hivi. Kwa umeona unaweza ukisha paste unaweza ukaedit vile vile. Kwa baadaye unabonyeza send. Umeona ile neno tembelea limejiongeza. Kwa zile listi za huduma tunazozitoa, tangazo letu hili hapa limeenda. Kwa hiyo hapa sio ni hapa tu, unaweza ukaenda vile vile maybe Facebook ukaingia, okay. Umeona ndo lile tangazo nisha lipaste na huku kwenye Facebook. Kwa mfano umesha copy kule WhatsApp, unaweza tukaja hata ukatafuta mtu ambaye unaona naweza nikalipaste hizo labda kwenye hili hapa, labda umeshasoma hapa sijui Diamond kula sahani moja na Wizkid aifikia namba yake ya wafuatiliaji Kwa Insta kwa okay. Unataka labda na wewe hapo unajua kabisa hapa watu wengi watakuja. Kwa unaweza ni yale yale tu na yaani kwenye hii eneo la kuandikia, umeona kadude kanakocheza kwa kuandikia, unakandamiza kama WhatsApp. Ukikandamiza hichi kidude cha kijani hapa, si unaona kinatokea, unabonyeza neno paste, inakuwa limeshatokea. Kwa ni ile ile tu. Kwa unaweza ukaenda sehemu yoyote tu ile, labda vile vile unaweza sio hapo tu, unaweza ukaposti hata kwenye. Sasa ubaya wa hii hapa, mfano labda unataka hizi filter zitokee maneno, kwa sababu yatakuwa mengi, hii filter lazima itapotea. Kwa hata hapa tunaweza ukaandika hapa, alafu kwa ile nani yako ikasomeka, alafu ukaposti vile vile, labda ukaenda kwenye page zako, labda maybe this one. Kwa unaweza ukaja kwenye page yako vile vile ukawa unataka uandike hivi, ni unaikandamiza hapa, kitakuja hicho, utakuja paste. Kwa kukandamiza unaachia, unabonyeza publish. Umeona hata kwenye page tumeweza kucopy and paste. Kwa sio kwenye page tu, vile vile tunaweza tukaenda kwenye group, mfano la Pux Pyzah, unakuja hapa kwenye kuandika na right click, umeona. Kwani aka dude kanacheza. Ukitaka uone hapa ndo muda neno paste imetokea, kanakocheza katabadilika. Umeona kametengeneza kama kinundu huku chini, ujue hapo imekubali. Kwa hiyo nabonyeza paste, nabonyeza done, post. Tayari anakuwa tayari, jipatie hizo hapo. Kwa umeona kabisa huduma za mitandaoni hizo hapo. Oh, hizo hapo tayari. Kwa wale wale wanaotaka kama graphics nini nini, msisite. Okay. Kwa vile vile kwenye group lote unaweza ukafanya hicho kitu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye account tu hata hiyo ya nani, ukakuta watu wanaongea ongea mambo yao, sijui Mama Samia, Mama Samia nini, na wewe ukaweka tap, ukabonyeza send. Kwa tangazo limeshaenda. Haya, unakuja labda hili group nalo unataka utengeneze, unakuja hapa kwenye kuandika, kanako cheza cheza, ukikandamiza hapo, umeona kanaleta kinundu chini, unabonyeza tap, imeshaenda. Kwa ukishafanya hivi, ukisha paste sasa, unaweza ukarahisisha, labda ndo ukaanza jinsi ya kuforward, ndo ukaanza kuforward kwa namna kama hii hapa. Ambao unataka watu liwafikie watu wengi, labda mfano hawa friend shamba hiyo hiyo unatuma. Kwa design kama hiyo, nadhani mmemaliza. Asanteni kwa kunisikiliza, karibuni tena.